Nimewaongezea mno ninyi hizi au nipunguze kidogo? Haya, zibaki hizo siku 7. Haya, kwa hiyo katika siku 7 wapo wengine labda walizuiliwa na maofisa wa magereza kwamba sipeleki ombi lako, lazima na sisi unatuachaje humu tuliokuwa tunakushikilia. Sasa kamishna wa magereza yuko hapa, mkafuatilie wote waliomo kwenye magereza ambao wameomba msamaha huu kwa DPP ili msiwakwamishe, ili watu kwa dhamira yao, wala msiwalazimishe. Pasitokee mtu wa kulazimishwa kuomba msamaha kwa hiari yao katika siku hizi. Basi na mimi nafikiri hicho ni kitu kizuri. Hizi bilioni 107 zitatumika hata kujenga mahospitali, kutengeneza barabara, kulipa mishahara ya wafanyakazi, kufanya mambo mengi tu makubwa kwa ajili ya taifa hili. Lakini pia na wao walikuwa na shughuli zao zilikuwa zimekwama, walikuwa na biashara zao zilikuwa zimekwama, waje washiriki pamoja na serikali katika kuendeleza sasa biashara zao. Lakini si biashara zao tu, katika biashara zao serikali itakuwa inakusanya kodi, lakini pia watu wafanyakazi wao wataendelea kucreate opportunity ya creation ya job katika maeneo yao. Na lengo letu kubwa ni kuijenga nchi yetu na kuijenga Tanzania yetu. Mimi nilifikiri DPP niwashukuru tena, vyombo vinavyohusika vingine mkashirikiana na ofisi ya DPP. Kama hiyo kesi ilikuwa inasimamiwa na ofisi ya TAKUKURU, basi mkashirikiane vizuri hao wahusika, kwa vile DPP amesharidhia kwamba anataka wasamehe kwa mujibu wa sheria na taratibu, basi mshirikiane nao kufacilitate. Kama ni swala la upelelezi, jeshi la polisi, mkashirikiane nao the ofisi ya DPP katika kutatua. Kama ni magereza hivyo hivyo, ili mfacilitate hili swala. Na